Msanii wa music Ben Pol ameweza kuweka wazi jambo zito ambalo limefanya kumnyosha mikono juu Diamond Platnumz. Anasema ilikuwa ni kipindi fulani ambapo Diamond Platnumz aliandaa show ambapo alimuita yeye Ben Pol pamoja Dully Sykes. Waliweza kufanya show wakawa wamemaliza, lakini Diamond Platnumz show yake alipopanda stejini ilienda kombo na kupigwa mayai visa pamoja mpaka na viti vya chuma, makopo na matusi kemkem, lakini na show ikaishia vibaya sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Anasema kwa mtu mwingine ingekuwa ni rahisi kuachana kabisa na masuala la muziki, lakini Diamond Platnumz hiyo haikumshusha moyo, zaidi iliendelea kumtia moyo na kumfanya kufika na kupambana hadi kufikia katika hatua aliyokuwepo sasa. Na kuwekea hapo utamsikiliza Ben Pol akiongea na kuweka wazi kuhusiana na hii swala lililomtokea Diamond Platnumz.
Mojawapo ya sababu na respect sana na namsalute sana Diamond. Siku moja Diamond aliandaa show Maisha Club Masaki. Na show yake alikuwa yani amepanga show yake vizuri sana. Amechukua msanii ambaye ni wa kisasa, anapenda na mabinti nini, Ben Pol, afu amechukua Dully Sykes, msanii ambaye kidogo watu fulani ambao wamekuwa watu wazima kidogo ambao pia magirls pia wanampenda. Kwa balance yake ametupigia simu mwenyewe. Kanipigia simu nini bwana Ben Pol, nataka bwana show yangu Maisha Club. Nipigia na Dully, tumefika pale tumefanya ile show. Kaanza Dully, kapiga kama sio Dully alianza Dully au mimi. Tumepiga sisi, tumepiga show zetu vizuri shangwe. Ameingia Diamond. Ile ule venue ikaharibika sana. Watu wakarusha mayai visa kwenye stage. Kulikuwa na VIP kwa juu, mtu amerusha kiti cha chuma. Mimi nikawa naanza sema hivi kile kiti cha chuma kingempiga mshikaji kichwani ingekuwaje pale?